Rafiki yangu, sikia neno hili. Maandiko yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, maana hao hawatoionja mauti kamwe. Lakini ninachoweza nikakushauri rafiki yangu, kama haujaokoka na haujampokea Yesu Kristo, ombea kutokufa milele. Ni bora uishi milele kuliko kufa na haujampokea Kristo. Wewe uliyempokea Kristo usiogope kufa, maana sasa uko salama na wewe ndio unaenda kufurahia maisha zaidi. Maandiko yanasema, Paulo anasema wale wafao katika Bwana wana furaha, maana kuishi ni faida, lakini pia kufa ni faida. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yaani ukiona maisha yako uliishi ndani ya Kristo, au sasa umeshampokea Kristo kabisa, sio kinafiki, uko salama. Wengi tuna Kristo jina, ila hatuna Kristo mwili na damu kwenye maisha yetu. Wengi tunajifanya wa Kristo, lakini hatuna Kristo kwenye maisha yetu. Ukiona unalogwa, ukiona unachezewa na wachawi, ukiona unaota ndoto za ajabu, ukiona watu wa giza wanakuendesha kama gari bovu, basi jua unaishi kama Mkristo, lakini kanuni za maisha unazozitumia ni za shetani. Kumbuka, dhambi ndio inamfanya mwanadamu aweze kuharibiwa na shetani. Maisha yasiyompendeza Mungu ni maisha ambayo yanampa shetani nguvu ya kuanza kuendesha hatima za maisha yetu. Lakini maisha yangu, nataka nikuombee kwamba Mungu akupe roho mpya ya kubadilika nje ndani. Inawezekana umekuwa mtu wa kukata tamaa, kuchoka na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Umetenda dhambi kwa muda mrefu, umeishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa muda mrefu, lakini jiulize, hayo maisha wewe bado una muda gani wa kuishi duniani? Kuna mamilioni ya watu leo wanatenda dhambi, wanafurahi tu kwa sababu wanahisi kama bado anapumua. Lakini hebu chukulia mfano mmoja, tajiri mmoja alienda akalima shamba, akavuna mavuno mengi, akavunja lile ghala la mwanzo, akatengeneza ghala la pili. Sasa kwa sababu alikuwa na utajiri mkubwa, akajinenea nafsini mwake, akasema sasa inatosha, ni muda wangu sasa, nimeshavunja ghala la kwanza, nimeshajaza chakula cha kutosha, nimeshaweka kila kitu nachokihitaji, sasa nile, nifurahi, ni enjoy maisha. Lakini Mungu akamwambia, wewe mtajiri mpumbavu, leo wanaitaka nafsi yako. Na wewe yawezekana umejisahau, umeona kama kulala unalala vizuri tu, unaamka vizuri, unaenda kwenye shughuli zako, unafanya kila kitu. Sasa kwa sababu ya maisha hayo kuona yako sawa, kwa hiyo Mungu umemweka mbali, Yesu umemweka mbali. Kumbuka majira yaja ambapo uharibifu utaanza. Majira yanakuja ambapo utamtafuta yule Mungu hata utomwona. Kuna majira yanakuja utatafuta hata namna ya kuokoka, hutokuwa na mtu wa kukuombea, na hapo ndipo unaelekea roho yako kuelekea shimo. Mamwomba Mungu leo akuoneshe kile kinachotokea watu ambao wanakufa katika dhambi au ambao hawajaokoka. Lazima uanze kumpenda Mungu, kumwamini, kutembea naye. Anza kubadilika, anza kukiri imani ya Kristo, anza kujiona hauko salama unapokuwa mbali na Yesu. Uko salama unapoanza kumtafuta Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Safari ya maisha ya watu wengi duniani leo wanaishi maisha yasiyofaa, yasiyopendeza, yasiyomtukuza Mungu. Si kusema ingebidi iwe hivyo, ila wameishi maisha hayo kwa sababu hawajajua siri katika kukaa katika Kristo. Wengi wanapoishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, wanahisi kama wamefika, ni kama wana raha, kama wana furaha, kwa sababu shetani anakuwa ameshachukua ufahamu wa mwanadamu. Sasa tunapoanza kumkiri Kristo, ndipo tunaanza kujua siri za ufalme, na hapo ndipo tunaanza kutambua kwamba hatukuwa sawa. Mimi nakumbuka kabla ya kuokoka nilikuwa siko sawa, kwa sasa nikitafakari, lakini kwa kipindi kile nilijiona niko sawa na urokole niliona ni kama watu wamepoteza muda na kama wamechanganyikiwa. Lakini kumbe Mungu ni Mungu mwenye rehema nyingi sana.
Kwa hiyo usijikatie tamaa kulingana na hali unayopitia, usijikatie tamaa kulingana na mazingira yanayokuzunguka, usijikatie tamaa kulingana na wangapi wamekwambia wewe umeokoka na hauna chochote cha maana. Yesu akiwa upande wako analeta amani, analeta uvumilivu, analeta matumaini na anaweza kukuokoa na kukufanikisha pale unapotoa mwili wako na maisha yako bila hofu na mashaka na kumwamini yeye. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kumpenda Kristo, akupe neema ya kumpenda Bwana Yesu, akupe neema ya kutembea na Roho Mtakatifu, akupe neema ya kushinda dhambi, ili ule mema ya nchi na kuenjoy maisha kama kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19 inavyosema. I love you. Jesus loves you. Thank you for watching.